Onekana mtumishi mmoja huyu nani? Haleluya. Ndipo wakati huo huo Konstantino, tunaelewana? Wakati huo huo Konstantino, yeye alikuwa ni kijana au ni mtoto wa Konstantinobari. Konstantinobari alikuwa ni baba yake na Konstantino. Amen. Sasa baada ya kuwa sasa yule baba alikuwa na watoto wengi, walikuwepo watoto wakubwa. Kwa hiyo Konstantinobari alipokuwa amefariki, wale watoto walihitaji kulisi ule ufalme wa Konstantinobari. Wakasema sisi ndio tutakaorithi. Lakini wakati huo huo wakiwa kwenye mchakato huo, tayari Konstantino, mtoto ambaye alikuwa ni mdogo kati ya ile familia, haleluya, mtoto aliyekuwa ni mdogo kati ya ile familia, yeye akiwa amekaa pembeni, alisikia Mungu au alionyeshwa maono, akaonyeshwa maono ya msalaba. Haleluya. Mungu akamwambia, maana pale kulikuwa na vita, kulikuwa na vita. Kwa hiyo vita iliyokuwa inapigwa ilikuwa wanapigwa lile taifa. Kwa maana nyingine, Mungu akamwambia Konstantino, akamwambia mwanangu, kwa ishara hii ya msalaba basi utashinda nini? Vita. Sema amen. Nataka nikulete kwenye pointi kwa nini leo tuko hapa. Tuko pamoja? Kwa ishara hii ya msalaba mwanangu utashinda vita. Wakati huo walikuwa na mchuano wa kisiasa na ndugu zake, wakubwa zake. Kila mtoto anahitaji kuwa mtawala, kila mtoto anahitaji kuwa mfalme, lakini Mungu akajichagulia Konstantino. Haleluya. Akamchagua Konstantino. Konstantino alikuwa ni mtu ambaye akiabudu katika dhehebu la Roman Catholic. Amen. Kanisa la Roma ndiko alikokuwa akiabudu. Haleluya. Mungu akamtafuta huko huko Konstantino. Alipomtafuta akamwambia, kwa ishara hii shinda vita.